Yesu anaponya watu wenye shida. Haleluya, haleluya! Nani shujaa kama Yesu? Yaani kama kuna wababe duniani, Yesu ni namba moja. Yeye ni mbabe duniani na mbinguni, ni mbabe, anatisha, anatisha, anatisha. Haleluya! Huwezi kukunja ngumi kwa Yesu, anakutoa baruti. Amina jamani, amina. Yesu oye kikwalaza! Yesu ainuliwe juu.
Asante. Naomba wakati tunaye mhubiri anaitwa, anatokea mbali kidogo, lakini kwa sasa yuko hapa kwenye mji wetu wa Mikumi, anaitwa Raphael Masasi. Pigieni Yesu makofi mengi sana. Pigieni tena Yesu makofi sana. Pigie tena Yesu.
Jamani, haleluya, haleluya! Jioni ya leo, mwambie jirani yako, jioni ya leo unakwenda kukutana na Bwana. Yes. Kama unakwenda kukutana na Bwana, jiandae kisawasawa. Haleluya! Kitabu kile cha Luka, kitabu kile cha Luka, ile sura ya 8 mstari wa 26, ukianzia pale, hizi ni habari za Yesu. Haleluya, za mwanaume Yesu ambaye, kitabu kile cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi iliyoelekea Galilaya, naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja, hakukaa nyumbani kwake, ila alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Baba, ninakushukuru na kuhimidi Simba wa kabila la Yuda, maana wewe ni Mungu, unatomalaki, unatisha mno ndani ya mji huu. Jioni ya leo nazinena siri zako, ninapozinena siri zako, Roho ya Mungu, ni maombi yangu utamalaki, ukahudumia kila moja mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya yule mwana laana ibilisi naikemea. Amen. Sikiliza nikwambie, hizi ni habari ninazozipenda, habari za Yesu ambaye yuko hai. Subiri habari za hayati wala marehemu. Ninamhubiri mwanaume wa wanaume ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Sikiliza, ninaposoma kitabu hiki cha Luka sura ya 8 ninagundua ya kwamba kwenye mji wa Wagerasi makusudi ya Yesu yalikuwa ni kwenda kwenye mji wa Wagerasi ili kuwafundisha, ili kuwaleta watu ambao ukifuatilia historia mji wa Wagerasi ni mji wa sasa ambao unaitwa Jerashi, ambao uko Yordani. Kwa kipindi kile ulikuwa ng'ambo ya Galilaya. Kabla Galilaya, kabla Yordani ile haijatambulika kuwa nchi. Sikiliza nikwambie, leo hii Jerashi inatambulika kuwa ni miongoni mwa miji ambayo ipo ndani ya nchi ya Jordani. Haleluya!
Sikiliza nikwambie, mji huu sifa yake kubwa, mji huu wa Gerashi ambao ni Jerashi kwa sasa. Sikiliza, sifa yake kubwa ulikuwa ni kitovu cha mji wa Yordani, cha nchi ya Yordani. Haleluya, haleluya! Kama ni kitovu, maana yake nini? Kilikuwa ni kitovu ambacho hata kwenye ulimwengu wa roho kina sifa kubwa. Haleluya! Ndani ya ule mji lilijengwa hekalu la Mungu Zeus. Bwana asifiwe. Naelewa, ndani ya ule mji ulikuwa ni mji ambao umetawaliwa na miungu. Jamani, haleluya! Ni chimbuko la miungu. Sijui mnanielewa? Nampenda mwanaume Yesu. Sikiliza, wakati wa Yesu anavuka kuelekea ule mji, anawaambia wanafunzi wake, kabla hajavuka aliwaambia wanafunzi wake, NATUVUKE mpaka ng'ambo, NATUVUKE mpaka ng'ambo. Kabla hajafika ng'ambo, sikiliza nikwambie, ule mji ulishatambua kwamba mwanaume wa wanaume anaingia mjini, mwanaume wa wanaume anakuja kupindua meza. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo niko tayari, mwanaume wa wanaume namtangaza mpindua meza, yuko hapa kupindua meza za wachawi, yuko hapa kupindua meza za mateso, yuko hapa. Haleluya! Wangapi wanapenda meza zipinduliwe jioni ya leo? Wanaopenda meza zipinduliwe jioni ya leo, sikiliza nikwambie, habari za hayati, habari za marehemu waachie wengine. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu yuko hai mwanaume, yuko hai mwanaume. Ndio maana sioni shida kuzitangaza habari zake. Sikiliza nikwambie, viongozi wa Buza na leo hii ni marehemu, hajainuka mpaka leo. Jamani, mnaelewa? Kiongozi wa Shinto ni marehemu mpaka leo. Mnaelewa? Sisemi udini. Kiongozi wa Uislamu naye ni marehemu. Haleluya! Na kaburi lake liko Madina. Kama kuna mtu anapinga na aje hapa jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, kaburi la mwanaume mmoja, na ninasema leo kaburi la mwanaume mmoja liko wazi. Sikiliza nikwambie, oh haleluya, hilo kaburi la mwanaume mmoja Yesu liko wazi. Sikiliza, alilinda mwanaume asije akaibiwa. Sikiliza nikwambie, viongozi wa Kaisari wakapigwa wakalala, Yesu akainuka. Napenda nikwambie, napenda nikwambie, sikiliza nikwambie, huyu mwanaume Yesu alipovuka kule ng'ambo, sikiliza, kati anavuka ule mji, ule mji, ule mji, miungu ikaanza kumjaribu kutikisa chombo, lengo Yesu azame, lakini kwa sababu yeye ni mwamba wa miamba, sikiliza nikwambie, yale mawimbi yaliyokusanywa na miungu hayakuwa kitu mbele ya Yesu. Haleluya! Yale mawimbi hayakuwa kitu. Yesu mwanaume alipofika ng'ambo akakutana na lijamaa limeshiba. Sikiliza nikwambie, ukiendelea mbele, lile lijamaa limelambwa pingu, tena sio pingu ya kitoto, ni minyororo mizito, kwa sababu lilikuwa likifungwa.
Mashetani anachokifanya yanakata. Sikiliza nikwambie, ikifungwa magerezani, yale magereza, sikiliza nikwambie, linatikisa, linapenda kukaa makaburini. Jamani, niwaambie, wangapi wamechoka na mateso jioni ya leo? Waliochoka na mateso jioni ya leo watamkimbilia Yesu. Sikiliza, alipofika Yesu kule ng'ambo ya Wagerafi, alipofika cha kwanza yule mwenye pepo majini yenyewe, sikiliza, yaliyomvaa mtu yakaenda kumlaki Yesu. Sikiliza, yalipoenda kumlaki Yesu, yakamwambia Yesu, Yesu, tunakujua vyema, tunakujua vyema, ulitufukuza mbinguni, ulitufukuza mbinguni, na hapa je, unataka utufanye nini? Yanamuuliza. Jamani, haleluya! Linapotajwa jina la Yesu, mashetani yanapiga kelele. Yesu alipoingia mwenyewe, wayo tu harufu, majini yakaanza kunusa harufu kwamba Yesu ameingia. Yakasema, tuna nini na wewe? Tunaomba utuamuru, usitutese, usitutese. Yesu anayatesa mashetani. Wewe yanayokutesa, sikiliza, Yesu anayatesa yenyewe, hayawezi kukaa ndani yako ikiwa Yesu ataingia jioni ya leo. Sikiliza, alipoingia ndani ya ule mji, akacha kwanza akamwambia, sikiliza, chagueni kwa kwenda. Sikiliza, akachagua, isije ikawa leo tunayafukuza hapa. Sikiliza nikwambie, wewe unayemkataa Yesu jioni ya leo, yanapochagua yanaweza yakakuchagua wewe ili yakuingie. Sikiliza nikwambie, acha kuendelea kuzuiwa na mke wako. Wewe mwanaume, sikiliza nikwambie, Yesu yuko hai. Mwanamke wako asiwe kizuizi. Wewe mwanaume, mwanamke wako, wewe mwanamke, mme wako asiwe kizuizi. Nanielewa? Ni wewe unayeteseka, ni wewe unayeteseka. Haleluya! Ni wewe unayeteseka, ni wewe unayeteseka, kama yule mtu aliyekuwa akiteswa na yale majini, aliyekuwa akiteswa na yale mashetani, ambaye anachagua uelekeo, yanachagua kuzuri kuzuri. Haleluya! Waswahili wanasema yalichagua kwa mai wetu. Bwana asifiwe. Yakachagua kwa nguruwe. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, yalipochagua kwa nguruwe, sikiliza, wa nguruwe wakaona hatustahili sisi kukaa na haya madubwana, ni heri tukafe, tukafe. Yakaingia kwenye moto wenye maji, yakajitosa baharini. Sikiliza, sikiliza, yakajitosa baharini. Yalipojitosa baharini, sikiliza, wale watu wa mji ule wakamwogopa Mungu, wakamwogopa Yesu, wakasema, toka nizaliwe sijawahi pata kuona kitu kama hii. Kundi la nguruwe limetawanyika, limeingia. Wachungaji walikuwa wakichunga tena na nguruwe, unafuga mmoja, unalala unamchungulia, hawajaiba. Wenzenu walikuwa wakichunga. Haleluya! Kwa Yesu nalipa na chenji na baki Bwana. Sikiliza, ule ndio ulikuwa mwisho wa mateso ya yule jamaa, ule mwisho wa mateso ya yule jamaa. Penda Yesu alipofika akakomesha. Kwanza Magereza yakabaki kuwa kwa ajili ya uhalifu tena, sio kwa ajili ya yule jamaa. Haleluya! Inawezekana uchumi wako Bwana, inawezekana maisha yako yameharibiwa na nguvu za giza, maadui zako wamekutengenezea magereza, wamekutengenezea vifungo. Leo hii nakutangazia kwa jina la Yesu, nakutangazia, niko hapa nikutangazie kwamba alikuja kukutoa wewe, aliyenitoa mimi, aliyemtoa yule Mgerasi, aliyemtoa yule jamaa kwenye vifungo, yuko tayari kukutoa kwenye vifungo hivyo. Haleluya! Chapia Bwana makofi. Jamani, ni jioni iliyoendelea, ni jioni iliyoendelea. Naomba tusimame, ni jioni iliyoendelea. Narudi, narudi kutoka mbali, narudi, narudi kutoka mbali. Waliochoka wasogee, wasogee.
Yes.
Endelea kurudi. Waliochoka wasogee. Mkutano mzima usogee mbele. Mkutano mzima usogee mbele.
Sasa unikaribishe leo, narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Na sasa
Wewe uliyekaa huko naomba. Mwanaume Yesu yupo kazini jioni ya leo. Funika macho yako, funika macho yako. Narudi, narudi kutoka mbali, narudi, narudi kutoka mbali. Sikiliza ukiwa umefunika macho yako. Inawezekana hali ya maisha yako, natamani kumpa Yesu. Yule Mgerasi alitamani kumpa Yesu maisha. Waganga walisumbukia maisha yake, lakini ikashindikana. Ndugu zake walipeleka kwa waganga, ikashindikana. Miungu ya mji ule, miungu ya mji ule, sikiliza, mji ule Athene alishindwa kumsaidia yule kijana, lakini mwanaume alipofika akamsaidia. Mwanaume yuko tayari, yuko kazini sahihi. Natamani akusaidie jioni ya leo, ukiwa umefunika macho yako. Miongoni mwetu kuna mtu anasema, nataka kumpa Yesu maisha, nimechoka kuteswa, nimechoka mimi kuonewa, nimechoka kuchanjwa chale, nimechoka kufanyishwa kazi ngumu usiku, naamka nimechoka asubuhi, nimechoka leo. Nakutaka Yesu, nakutaka Yesu. Mtu wa namna hiyo naomba ainue mikono yake juu, nyosha kwa juu kwa nguvu, nyosha juu kwa nguvu, usione shida.
Juu kwa nguvu. Sante mama, sante binti uliyechoka, chukua hatua ya kiimani, sogea hapa mbele. Unataka kumpa Yesu maisha. Wahudumu wasaidieni hao watu, saidia huyo mama. Yesu alipoona ule mkutano akahurumia mno, alipomwona yule Mgerasi akamhurumia. Njoo usione. Yesu yupo kazini na kuita wewe, unaisikia sauti hii? Yesu alipoona ule mchi akaulilia, na alipomwona yule mtu akamlilia. Upo mtu mwingine umechoka na mateso, inawezekana ulishampa Yesu maisha, bado unaendelea kuteseka. Zisha mstari wa pili nyuma, zisha mstari wa pili nyuma, sogea mbele. Na kualika wewe unayeumwa, unaumwa, inawezekana madaktari wameshatangaza, wamesema mwisho,